Kwa hivyo waweza ukaketi hapa ukapata zote bishara tatu. Kwanza utapata ucha Mungu, kisha utakuwa kama samaki wajifananisha, kisha utakuwa na umra na haji. Angalia raha hiyo. Lakini binadamu sengine ni hasidi wa roho yake, hata akiambiwa nini. Siku zote mawaidha hayawezi kumnufaisha mtu ambaye kwamba hawa yake imemteka. Ukutekwa na hawa wewe hatari sana. Kisha moyo umefungwa, hautaki kusikiza mambo ya kheri. Ukiwa na sifa hizo mbili, sifa ya tatu na sunna wazidharau za Mtume, utakuwa hatarini wewe. Darsa yangu leo inshallah nitakueleza maneno ya Hasan al-Basri. Ramadhani haimaliziki, tumalizikao ni sisi. Leo tutazika mtu na kesho hatujui ni nani, na kesho kutwa, manake maisha kama foleni, tuingia moja moja. Saidina Ali asema sijaona kitu ambacho kwamba binadamu ana yakini nacho lakini akifanyia shaka kama mauti. Angalia ajabu mauti. Sote hapa hakuna ambaye ana shaka kama atakufa. Sote tuna yakini lakini tufanyia shaka. Ukijiangalia una pesa, ukijiangalia nyumbani ushatengeza, mimi sifi leo. Mfalme mmoja kijana wa miaka 25 alikuwa alipata ufalme. Siku hiyo mwenyewe ameketi kioni, ajichonga ndevu, akijiangalia siha yake mzuri. Akitoka nje akapambana na kijakazi chake. Akamwambia mimi nina ila gani? Akamwambia huna ila. Hapana, lazima unielezee ila yangu. Akamkazania mpaka akamwambia ila yako ni moja. Maanake uzuri, mashallah, Mungu amekupa sura mzuri, maumbile mazuri, watu wakupenda. Sasa ila yako moja tu ulionayo ni kwa utakufa. Lo, pale pale alisinyaa. Hakuna kitu ambacho chambabaisha binadamu kama kufa. Lakini wakati wetu sasa hatubabaiki tena na kufa, tubabaika na maisha mazito. Kwa nini kubabaika na maisha? Tubabaika na maisha kwa sababu tumemtupa Mungu. Yale Mungu yote atakayo tumeyapuza na tumekosa mambo mawili. Tukirekebisha mambo mawili tutakuwa watu wazuri katika dunia: ucha Mungu na umoja. Ucha Mungu umekosekana na umoja hatuna, wala kupendana. Ala kulli hal, tutaishi namna hii na kizazi kitakachokuja itakuwa namna hii. Watu waedheana, lakini mawaidha ndio hayo. Madamu nyoyo zimefungwa na hawa zimetuteka na suna za Bwana Mtume tumezigura, basi mawaidha itakuwa ni kumpigia mbuzi gita. Nitaka kueleza maneno ya Hasan Basri. Huyu katika tabiina waliofanya kazi kubwa sana. Kuna watu Mungu aliwapa umri mfupi lakini wakafanya kazi kama walioishi miaka 200. Na kuna watu wameishi miaka 200 hawana faida yote, wamekuja duniani kuongeza idadi ya makaburi tu yawe mingi, hawana faida. Nabii Musa alimwambia Mungu, ya Rabbi, wewe waumba ziumbe kisha watia motoni, si waonea dhulma hiyo. Angalia Nabii Musa atoa challenge kwa Mungu kuwa wewe waumba watu kisha watia motoni. Mungu hakumjibu kwa maneno mwanzo, ambia lima shamba. Akalima shamba, akimaliza vuna, akavuna. Mara onekana nyingine ameziata. Mbona ameziata hizo? Hazifai. Zitukue, hazifai ya Rabbi, utazitukua vipi? Basi ushajijibu. Na mimi kuna watu nimewaumba hawataki la ilaha illallah, kwa hivyo watawatie motoni, usiniingilie. Wewe utakafurahi. Mimi nimekuja na mtu amesimama pale kwenye tuktuk, nimempa dawa tangu pale TSS mpaka tumefika hapa, amelainika hata kuingia kwenye Uislamu. Kisha ameniambia kauli moja, sikumpinga, asema bana, ningeingia leo leo kwenye Uislamu maneno ulionipa, lakini sasa mimi nina mke, sijamshauri. Na mimi nikampa swali moja, nikakumbuka Saidina Ali alipoambiwa kwenda kusilimu, akasema nitakumshauri babake. Mara akarudi kwa Mtume. Mtume akamwambia, mbona umerudi? Asema kwani mimi nilipotaka kuumbwa Mungu alimshauri babangu au nilileta duniani?
Sasa mimi nikamwambia huyu, wewe ulipotoka kuumbwa Mungu alimwambia mke wako? Akaniambia basi kwa hisani yako chukua namba ya simu utanipigia baadaye niingie kwenye Uislamu. Takbir. Hawa watu rahisi kusilimu, sisi wenyewe hatutaki kuwaonesha Uislamu. Mambo ni haya, darasa tuipendi. Na darasa ndio ya kutia chaji moyo wako ujue Uislamu. Betri low, ile simu betri low na wewe moyo low. Wataka chaji. Chaji ni haya maneno. Ujue usikie utungu, ujipime wewe na Uislamu uko vipi. Leo Uislamu wa raha, tutataka kutembea utasikitika. Wakati wa tarehe watu wajitembelea tu kama ng'ombe ambao kama hawana watunga. Mibarobaro, wanawali, wanamtuzi, wote wajitembelea tu, utafikiri hawana wazazi. Wazazi wenyewe mabwege. Sijasema nani ukasirika pasuka, lakini wazazi wengi mabwege kwa watoto wao. Ndio watoto wetu wakawa namna hii. Hatukuwafundisha dini, hatukuwa na imani ya Uislamu, hatukuwa na mahaba ya Uislamu, ndio watoto wamekuwa namna hii. Angalia watoto wa kiswahaba, watoto wa kiswahaba wakisikia kuna jihadi wakaenda kwa Mtume aswa, ya Rasulullah, tunataka kuja na sisi. Mtume ambaye nyinyi wadogo, ambaye hapana, hakuangalia umri. Sio jihadi ya sasa ya urongo ya kupewa madola. Jihadi ni kujitolea muhanga, watakupeleka la ilaha illallah mbele. Sio jihadi ndio kumuua Muislamu mwenzako. Hakuna jihadi hiyo ya urongo. Basi hawa watu ni rahisi sana kuwasilimisha. Sisemi kwa fakhri, tangu Ramadhani imewasilimisha watu watano. Takbir, sallu ala nabii. Fanya bidii na wewe usilimishe hata kama mmoja, Ramadhani haijamalizika. Mpe mawaidha mazuri, muelezee Uislamu ni kitu gani. Hata huyu bwana alipomwelezea Uislamu kama kadhaa kadhaa kadhaa, basi aliathirika, ataka kusilimu. Lakini sijakufa moyo, nitampigia simu nisikize jawabu la mke wake, atamwambia nini, pengine na mke wake wote wataingia ndani. Kuna mmoja jana nilimsilimisha. Nilimwambia kitu gani kimekuvutia katika Uislamu? Asema mimi kila nikilala naota nimevaa hijab. Ni mwanamke huyo. Sasa sijui nini, nikamwambia hiyo ni sababu utakaoingia kwenye Uislamu. Akasema pia mimi moyo wangu wapenda Uislamu. Nikamsilimisha kwa ndoto tu, ndoto yamuonesha kila siku anavaa hijabu yeye. Ala kulli hal, Uislamu ni dini ya Mungu, na Mungu ndio alituchagulia sisi, waradhitu lakum alislama dina, nimewaridhia Uislamu ndio iwe dini. Wenye kuridhiwa ni sisi tuliolala. Watu wamepata taabu bana. Maswahaba Ramadhani wenda vitani, wapambana na vitu viwili ambao hawazipendi. Kutiba alaykum siyam, wamefunga. Kutiba alaykum alqital, wamepigana. Sisi vita vyetu ni kutafuta zaka. Twende tukanyenyekee kwa watu, watupe fungu la Mungu, tena watupe kwa idhilali, watupe kidogo. Hiyo ndio jihadi yetu kubwa tunaifanya Ramadhani. Watu kwenda vitani, wapawa futari ni tende mbili tu ule. Angalia imani hizo. Kisha tu kama hao wafaa kutukanwa. Lakini Yahudi do wamecheza game kubwa sana, kufungua channel za kutukana kina Saidina Bakar, Saidina Omar, Saidina Uthman. Saidina Ali hatukanwi kwa sababu ala kulli hal hatuko kwenye maudhui hayo. Sasa nitakueleza Hasan Basri asema tafaqad alhalawa fi thalathati ashya, tefuta halawa. Halawa ni utamu, kama unapokula futari pale ukapikiwa zitu zipendazo, matobosha, mwisho pengine ukatoa na skirimu ukaona raha. Hiyo ndio halawa. Basi na ibada pia ina halawa, lakini si watu wote. Kuna watu Ramadhani wayepiza iondoke haraka haraka. Tumechoka bana, taabani, lo lo, angalia nilivyokonda, nimepunguza weti.
Kuna watu Ramadhani ikifika tarehe kama ya leo waanza kulia kwa huzni kuwa watakosa kiamu leli ya faida kubwa sana, kuwa watakuwa milionia kwa thawabu. 1 kwa 70 watazikosa, tarawehe watakosa. Basi wanalia kwa furaha na huzni. Kwanza ikiingia Ramadhani wanalia kwa furaha kuwa mwezi mkubwa umeingia, wataka kuvuna wawe mamilio bilionia, hata si milionia. Wewe ukasoma Qul Huwallahu tatu tu ushasoma msahafu mzima, na kila harufu thawabu 70. Angalia raha hiyo. Mungu atupenda bana, sisi wenyewe tu masidi. Kwa hivyo Hasan Busiri asema tafaqad, tafuta, research. Mambo matatu ndio tutazungumza darasa yetu, kisha atakuja shekhe letu Abrar atumalizie. Tufanyeni subra, tufanye nafsi takazifinywe bana. Kufinya nafsi hakuna zaidi ya Ramadhani. Dunia tu yatupeleka mbio. Angalia wale watu wa tablighi wasema mwaka mzima watuma ili watoke miezi 4 au siku 40. Wale kutoka India, wale watu wafanya makazi makubwa, waweka akiba akiba mpaka tikiti ya kwenda na kurudi India na hapa pesa nyingi, malaki. Juhudi ya la ilaha illallah hiyo. Wewe ukaambiwa toka siku tatu tu, wewe namna gani bana, wewe una akili nitoke? Si mshatoka nyumbani mpaka hapa. Kwa hivyo tafuta utamu katika ibada. Utamu wa kwanza ni hii ambayo kwamba tumemaliza swala. Swala ndiyo chakula cha nafsi. Nafsi ataka chakula pia, chakula chake ni swala. Sasa katika chakula kuna kachumbari, mfano pilau, kuna na milkshake ama kuna passion. Sasa hizi darasa ndio hizo, askrimu, milkshake. Umetekeleza ahadi yako kwa Mungu, umesujudu. Hata Saidina Ali aliulizwa, mbona watu wasujudu sijida mbili kurukuu mara moja tu? Akasema naam, wajikumbushe kuwa unaposujudu, minha khalaqnakum, hunu mtanga tu tumeumba nyinyi binadamu. Usione kujitia mapafyumu na nini kuoga masabuni ya ghali, kumbe mwenye umeumbwa na mtanga. Wa fiha nu'idukum, mutarudi hapa. Tuomba jamaa msilale kwenye darasa, takuwa mwekosea adabu darasa. Tafadhalini. Hii ni darasa ya Bwana Mtume. Waamshe bana wale. Shekhe letu Ustadh Muhammad aliwata kutoa darasa kwa sababu watu walala. Mtu hata kitanda chake haja kulala nyumba ya Mungu. Simshambuli mtu, ni faida nimekupa. Utalala vipi bana? Pahali watu wasikiza faida za dini, wewe walala. Kwa hivyo swala ni kitu kikubwa sana. Swala ilitolewa mbinguni, ibada zote ni ardhini isipokuwa swala. Swala ndio ufunguo kila kheri. Ukitaka kheri swali. Hata yule bwana alikwenda kwa Ahmad bin Hanbal akamwambia kuna kitu changu kimepotea na sijui kwa wapi, pesa nyingi. Akamwenda kaswali. Akifunga swala amekumbuka. Alivunda akaenda akachukua pesa zake. Akaenda kwa Ahmad bin Hanbal akamwambia mmeona? Ambaye mimi nilijua lakini sikuswali bana, mmefunga. Ambaye nilijua ukifunga swala shetani atakuja kukumbusha kile kitu kwa wapi, ili uvunde swala tu. Swala ni ibada kubwa sana. Mtume akipata na jambo akimwambia ya Bilal arihna, ndo tupumbaze tuswali. Arihna ya Bilal waamur ahlaka bisalat, waambie watu wako waswali, mke wako. Yule bwana alipata mtihani mke wake haswali na ogopa na mpenda, hawezi kumwambia. Unajua mke wako ukimpenda huwa huwezi kumwambia mambo yote. Hasa huyo ogopa hata kumwambia wewe mbona uswali? Akamtumilia falsafa triki, Akamwambia mke wangu, nitaka kuanzia leo kila ukiswali kipindi kimoja nakupa 500 taslim, lakini kwa wiki, si kwa siku moja. Basi mke akafura kitwa, akipiga hesabu karibu 12,000 hizo atazitia kwa wiki. Akaswali mpaka fika wiki. Ikifika wiki alimwendea, haya lete bana kibunda changu. Akamwambia nitakupa, lakini nakuuliza swali, umemswalia mimi au Mungu? Tukwagana hayo bana, wewe umeniambia swali utanipa? Ndio, lakini nataka uniambie umemswalia nani? Mke akawa hawezi kujibu. Lakini mke naye akamwambia, sikiza bana, mimi nilijua wewe ni mnyama utonilipa. Na mimi mnyama zaidi yako wewe. Mimi nimeswali bila udhu. Sasa kwa mnyama zaidi ni nani? Yule bwana Mungu alimpa neema kama watu wa sasa. Kuna watu wana neema lakini hawataki kuswali, hawataki kumsujudia Mola wao. Jeuri tu. Mtu pengine amepata Uislamu bure. Sasa kuna bwana alipata neema akawa hataki kuswali, watu wakamwingia, akamwambia bwana Mungu amekupa neema, kwa nini usiswali? Akamwambia, basi nitaswali bana. Akaanza kuswali adhuhuri. Kama hii swala adhuhuri ndio swala ya kwanza katika Uislamu kuswaliwa Mtume alipotoka Miraji. Akiswali akirudi nyumbani mbuzi wake amekufa. Una habari siku zote si swali na hakuna anayekufa. Leo mmeanza kuswali mbuzi amekufa. Lakini watu wanaendelea. Akaenda alasiri akirudi ng'ombe amekufa. Mambo gani haya? Magharibi akirudi amekufa mwingine. Isha, Mungu bana tasamee bana. Ikiwa mambo ni haya, kila nikiswali nipo kwenye mbuzi wangu na ng'ombe wangu, basi naona akawata kuswali. Sasa kuna kibuzi kidogo mamake amekufa kwa ajili ya swala. Akahulialia pale. Me me me. Akaambia sikiza, sitaki utiriri hapa. Wenzako wamekwenda kwa raka 4, wewe 2 tu, ukiamka alfajiri utakufa. Sasa hapa tusiwe na fikra kuwa swala ya ua hiki ni kiswa kama kupangwa. Tuiheshimuni swala, tusidharauni swala. Swala ukiswali unaweza kupata mitihani mikubwa hata mwenyewe ukastaajabu, na huku waswali. Mitihani mbali na swala mbali. Nabii Ayub si nabii, si kwa kiswali, lakini angalia mwili ulioza wote na swala zake. Swala ina maelezo makubwa sana, na Mtume amesema kuna wakati itakuja watu wataswali miaka 50 hawapati faida yoyote, wajipiga na mazulia tu. Kwa sababu gani? Watu hawataki kuisoma swala. Wewe nikakuuliza tu kidhihaka, bana, sharti za swala ngapi? Sharti za udhu ngapi? Kaulize maustadhi hapa. Lakini nikakwambia nitakupa bahasha nono, kesho nijibu hizo, utakwenda kumtafuta ustadhi akutwalishe mpaka uzijue. Kwa sababu gani? Msiba wa dini hatuujali. Ndio utaona watu hata maweza waathiriki nayo, kwa sababu tuna msiba wa dini. Ikiwa tunataka tuondoke na msiba wa dini, tusome. Ndio makafiri watutezea, watuletee LGBTQ. Wajua hawa watakubali tu ushoga, kwa sababu imani zao hazina elimu, akili zao ziko kwenye dunia tu. Tutawapa mapesa watakubali. Waislamu tukishikana tukafanya maandamano ya kikweli ya kisawa sawa, sio maandamano ya ria, maandamano watu walia. Kwa nini tuambie tuwe na mashoga sisi? Wallahi wale waliotoa amri hii watakufula mbali, watamumunyika. Lakini wako wapi Waislamu hao? Nani anaelia kwa ajili ya madhambi? Si tukikosa dunia ndio twalia, tusikitika. Swala ni ibada kubwa sana na maelezo yake marefu. Bwana mmoja alikuwa akimletea Al-Habib Said Ahmad Badawi barua kutoka hapa Mombasa akimpelekea Lamu. O, nyi watu kupiga magoma misikitini, watu kuminyiradi, watu wa talkini, mambo hayamo, hakuwa mtume hakuna.
Bwana azikusanya tu zile barua, akasema uje ngoja nimfungie safari. Akaja mpaka Mombasa, akamtafuta akamwona. Akamwambia, shekhe, barua zako ninazo, nimezipata, nimezisoma, santa, lakini mimi nakuuliza kitu kimoja. Hizi sharti za swala, sharti za udhu ngapi? Ah, sizijui. Kwa nini usijui? Wewe si Muislamu, waswali kila siku? Ah, sizijui. Sasa wewe zijue hizo, kisha tuangalie matwari sasa kama yafaa ama hayafai. Angalia. Sasa ndio watu wa sasa kama chua chua, makelele mingi. Mtu kamuuliza tu nguzo za saumu pia zijui. Lakini makelele ya kupoteza watu, mtu anaweza kaenda kasoma Saudia miaka mpaka kirudi, kigogo. Ustaze naye ana mashahada rangi ya blue, rangi ya green. Haya, amepata sana shahada nyingi. Kumbe spichi zake zote ni kushirikisha Waislamu mushirikina. Waislamu wafanya bid'a. Yeye mwenyewe pia afanya bid'a. Hata yule mmoja aliambia watu, oh, picha ni haramu, msipige mapicha. Mkali, watu wakamwambia wewe una kitambulisho, pasipoti, mbona si picha hiyo? Ah, hizi ni dharura. Basi wape nini ruhusa, na wengine pia ni dharura, kila mmoja na mahaba yake. Unajua ukipinga kitu taka akili yako pia ina akili. Wewe pinga kitu akili yako haina akili. Matatizo yako hapo. Swala ni kitu kubwa sana. Jambo la pili ni dhikri. Dhikri mfano wake ni kama mashini ikakosa grease, ikakosa oil, itakuwa mzuri? Sasa na sisi tukikosa dhikri itakuwa nyoyo zetu ngumu. Mtume sa salam alipita akamwona mke wake Safia aleta dhikri, akenda akirudi akamwona tena aleta dhikri. Akamwambia, mbona jisumbua bana? Wewe ungesema mambo manne wewe ingekuwa tosheleza nyakati zote ulioketi hapo. Subhanallah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Hiyo tu ukasema mara nne tosha. Mungu hataki nyingi, ataka ahsan, zizuri. Hata kama kichache lakini kiwe kizuri. Una ada kila baada ya dhuhuri waswali baadia mfano, lakini udumu nayo. Mtume kwa hawati na wewe udumu. Una ada kila Ramadhani lazima uketi darasani, lazima ujifunge na darasa. Lakini kuna wengine usikiza, huyu anyamazi sasa huyo, fadhali nishike ndia nde zangu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipambana na challenge kama hii. Siku moja tu darasa wakaja watu watatu msikitini pale mlangoni. Mmoja akaja akapenya penya akaja karibu ya Mtume. Wa pili akabakia pale pale, watatu akaenda zake. Mtume akamwambia, siwajulishi hawa watu watatu? Vipi Rasulullah? Akamwambia, kwanza amemtaka Mungu, Mungu akamkaribisha. Wa pili aliona haya akabakia pale pale, na Mungu akamwata pale pale nyuma. Watatu alifanya kibri. Maneno hayo kwa hayo bana, tumcheni Mungu, sijui nini. We wallahi ukiangalia TV kisawa sawa au mitandao ukaona mapasta walivyojaa watu wao wa kishetani ndani ya makanisa, utajua angalia batili inapokuwa na nguvu, haki yaonewa. Haki ni Uislamu na tuwaonea. Tutaingia msikitini wengi, lakini wengi hatutaki kuingia fikra za dini. Angalia watu wanavyodanganywa kuambia Mungu na kijana. Ati mimi nilikuwa na dhiki, nikaja kwa Pastor Ezekiel akaniombea nika nini. Kumbe urongo tu, ni mipango tu imepangwa kwa kudanganya dunia. Angalia mitandao kwenye makanisa utapata mawaidha kuwa batili ina nguvu, haki yaonewa. Ndio sasa mimi sasa angalia matozi yakanitoka. Nikamwambia Mungu ya Rabbi, lete nusra. Waislamu ni hawa walevi, wataka dunia. Hawataki tena, hawana mahaba tena ya dini. Hakuna huruma, hakuna heshima, hakuna adabu. Twaishi tu kama mahayawani.
Hatujitambui. Kila mmoja hataki kufa, na kufa ni lazima tufe. Na kufa kuna marungu chini ya ardhi huko ya kungojea kwa upumbavu wako na ujinga wako na dhuluma zako. Leo nani atoa mawaidha kalia? Na Mtume kwa kiliza watu wakilia kama kondoo. Leo twafurahi kwenye mawaidha. Nani analia? Hatuwezi kulia, dunia iko hapa mpaka tuitoe dunia ndio tutaipenda akhira, tutakuwa na Bwana Mtume peponi. Jambo la tatu tukimalizia ni saumu. Ukifunga, angalia Mtume naye, sumu tasihu, fungeni mupate afia. Daktari mmoja alipinga maneno haya, akasema ngoja nijaribu niangalie hiyo ukifunga tapa. Alipofunga yeye mwenyewe alitoa mkono akapiga shahada, alikuwa si Muislamu. Takbir. Mmoja mwana science alisoma Uislamu akasema mimi nikitoa uamuzi nitaingia kwenye Uislamu, sitaki dini, dini zote nimesoma na ni upuzi tu, lakini Uislamu ndio dini ya haki. Lakini mambo mawili siyawezi, kufunga na kunywa tembo, siwezi kwa kunywa tembo. Mwana sayansi huyo. Hakuna watu wamjua Mungu kama wanasayansi, lakini hakuna watu wakorofi wa kupotosha watu kama wanasayansi. Waenda kuangalia utendakazi wa Mungu, magalaxy huko juu, lakini hawataki kumwamini aliyeumba ile magalaxy. Angalia ujinga huo. Kama baniani hodari sana kwa biashara, kwa matibabu, kwa kujenga. Hii misikiti mikubwa yote Mombasa wamejenga wao mabaniani. Biashara kubwa zote ni zao. Watu waenda India kufuatia matibabu ni wao, lakini angalia ujinga wake, abudu ng'ombe. Huyo ng'ombe hata habari hana kama abudiwa. Na huyo ng'ombe angefanya na mashindano haswa maandamano, kwa nini natindwa sana? Maanake hayawani anayeonewa sana kutindwa ni ng'ombe, na nyama yake ni maradhi. Kisha ujinga wa baniani mwingine, Mungu amrahamu, Mungu amweke yule jamaa Zakir Naik, awasilimisha kweli kweli. Tena angalia kwenye mtandao wake, wanaingia wengi ni ambao kwa Waislamu, wamsikiza maneno yake. Sababu nini? Yatoka moyoni, yatoki hapa. Baniani alipokuwa mjinga, anwa mikojo ya ng'ombe, ndio juisi yake kubwa, ndio passion, ndio avocado, ndio nini, kila kitu. Na kama waamini mpate baniani umuulize. Nyama hapana, siwezi kula nyama ya Mungu wangu. Mkojo takuna mkojo wa Mungu wangu. Saum ni ibada kubwa sana. Research iliyofanywa katika majamia na university za Uingereza, za Jerumani, Amerika, wamekwenda kugundua binadamu anapoketi na ndaa masaa 16 kwa wiki mara mbili, basi hende kwa daktari. Kumbe Mtume ashatwambia Alhamisi na Jumatatu tufunge, angalia raha hiyo. Wao hawajui. Kwa hivyo watakapelekea message wakamwambia hii Mtume ashatwambia, pengine utasilimu. Lakini mwenye ukapelekea nani? Waislamu wazivu, hawataki kutumikia dini. Wanazuoni ni hao, watakufuata matajiri tu. Wanazuoni wa raha. Umma umeangamia na sisi twazidi kuangamiza. Wa umma hutaki kuamka, umma umelala. Hapa watu waliamshwa na Khalid Balala wakaamka, mpaka wahuni wapiga takbiri. Mtu apige takbiri na ameshika dharba marungi, takbir, mpaka Bwana Moi mwenyewe akashtuka, Waislamu wameamka. Ilivuma Mombasa, Waislamu wameamka, wataka haki zao, tena haki za kidunia. Je, kama tuliamka kidini tukasoma, tungekuwa tuko mbali, tuna wanazuoni wa maprofesa. Lakini wapi leo mayatima, umma wanazuoni waliobakia wachache, na wakiondoka wachache ndio basi watu watakuswali, pengine hawatoswali tena. Mungu atuhifadhi. Somo ni ibada kubwa sana. Mmoja amechunguza, ukifunga siku moja basi wapata white cells katika mwili wako siku 10. Ndio pale Mtume akasema mwenye kufunga Ramadhani na sita sawa yake ni siku ngapi? Mwaka mzima, kama alifunga mwaka mzima. Mwaka una siku 360. Ukifunga Ramadhani siku 300 afya yako mzuri. Ukifunga na sita waongeza na siku 60. Swala ala nabii. Mtume kwa profesa bana.
Watu wamesilimu kumsoma Mtume. Sisi tumekuwa mazivu kumtupa Mtume. Watu wengine na mahaba ya Mtume, kuna wengine toeni mahaba ya Mtume, sio kupendwa huyo. Alipozaliwa Mtume, angalia sasa kunavyofanywa Maka na Madina. Msiba mkubwa sana, kufunguliwa night club, mabarobaro wameharibika, madrugs, wanawake tembea ovyo, dunia kuisha bana, na wazungu nao uje kufunika na ushoga. Kuna raha gani dunia yetu tunaoishi? Wewe waishi kijana chako na hamu. Tanzania, angalia mambo aliyopata. Wamepelekea watoto wadogo Colgate zile za kupiga mswaki. Watoto wengi washakuwa mashoga. Si mambo ya ndoto haya, ni mambo ni hakika kwenye mitandao. Kwa hivyo na Kenya pia wataletewa vijana zetu wawe mashoga kwa kupiga Colgate. Mabarobaro kuvaa t-shirt halafu na nini na spray ile. Wakisha kupiga basi utakuwa namna hii tena. Wenye kupaka hina. Wallahi tuko wakati mgumu sana Waislamu. Hatutaki kuamka. Mambo ni haya, tuje kuswali tunaambia za dunia tu. Hatutaki kupana na fikra. Twenda wapi? Mwisho wetu dhira nne kaburi. Haya maneno yatakuathiri hapa, tukitoka wewe Uislamu wako utakapo wewe. Hapo mashallah, leo maneno makali. Makali gani? Makali fuata. Ndio ukali huo. Wewe fuata hawa yako tu. Leo ukaweka dunia na akhira, watakuwa dunia. Sisi na maswahaba tofauti yetu ni nini? Weka hapa juu sahaba, chini sisi. Sisi matumbo. Weangalia watu baada dakika 5 kuadhiniwa magharibi, kila mmoja babaika. Na wakati ule ndio utakaoombe Mungu, ya Rabbi nakushukuru umenifikisha mpaka wakati hunu, hukunipa lolote la matatizo, nafungua saumu yangu. Basi pale anza kunyenyekea, baada dakika 5 kuadhiniwa, mnyenyekee Mungu. Wewe dakika 5 kuadhiniwa, kujadhiniwa, pengine kwa mwadhini karibu, kazini bana wewe walipwa bana. Hakuna wakati wa kujibiwa dua kama wakati ule pale karibu na kuadhiniwa. Na hakuna wakati, nyakati tatu usikose kumwomba Mungu. Wakati wa usiku, usiku wa manane, na alfajiri ukishakuswali, wakati mswalani pale ukaomba utakalo. Basi nyakati tatu upite patupu, utapata utakayo. Lakini utaona watu wapanga zitu za kufungua madhini, hamu zao ntumbo tu. Nyenyekea pale, leta istighfar, mswalie mtume wako, kisha ushukuru. Ndio mtume akasema liswaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili. Furaha ya kwanza pale akifungua madhini akanishukuru mimi. Furaha ya pili ni kesho nikimlipa malipo yake, akaona bonus nilizompa. Sasa duniani hatutaki furaha ya duniani, tuombeni Mungu pale tunapofungua madhini. Mungu akupe stara, Mungu akupe husnul khatima, Mungu akufutie madhambi. Hizo ndo za kuombwa. Kwa hivyo somo ni ibada kubwa sana, na ndio ibada ya watu wema. Watu wema wakimkosea Mungu wakijitia adabu na somo. Mtu atakhalifu sunna, mfano atasema nitafunga siku 10 mimi. Wewe wakhalifu mangapi? Hata habari huna. Harun Rashid alimtuma kijakazi chake kwenda kumsafishia nyumbani kwake, akamsafishia, kisha ile akasema wacha nilale kitanda cha mfalme hiki, leo kizuri sana. Akaenda akalala. Alipolala akija, huyu mbona amekosa adabu, akamchapa sawa sawa. Sasa katika kumchapa yule ateka, akastajabu, mbona ateka? Akamwambia lazima niteke. Wewe nimekukosea siku moja, umelala kitanda chako umekasirika, unichapa. Wewe mkosea Mungu mara ngapi? Kwa hivyo vichapo vyako viko akhira bado vakungoja. Kwa hivyo na hawa viongozi wetu waambieni, wanaotudhulumu, wanaotutesa, sisi tumeridhika kuteseka, lakini kesho na wasubiri kichapo chao kwa Mungu. Mtu asipoongoza akaona ni raha bana, ni masulia. Na sisi wenye kuongozwa hali zetu ni hizi, madhaifu, hatuna pa kujitetea. Afadhali Palestina angale waonewa na huko warusha majiwe. Sisi hatuna majiwe, tutarusha nini? Sisi nkulalamika tu misikitini, tuonewa, jamaa tupanda hawa, jamaa tupandishia zitu, mara mambo zitu zitashuka, mara basi. Kwa hivyo somo ni kitu kubwa sana. Sitaki kuchukua wakati mrefu sababu na kama tulivyosema Ndugu yetu Abrar mashallah ni mzungumzaji mzuri. Hata mimi nimejuta kwa nini kutangulia mimi, lakini kiumri, kielimu namkubali mwanachuoni kwa sababu alikubaliwa na shekhe letu Ustadh Muhammad Sharif Said Albidh, kwa huyu ni katika wanazuoni. Na mwanachuoni sisi tumetukulia wanazuoni mpaka vejilemba kubwa kuna wanazuoni Misri kule uvasuti zile na tai ile, kumbe ni mtu amehifadhi Sahih Bukhari, hata kofia hana. Uislamu nani, Imam Malik akasema hasin thiyaba kama istata'ta fa innaha zainu rijal, vaa utakavyo katika hata vaa zile suruali siku hizi watu wanavaa wale mabarobaro za crazy za kukata katika katika zile, lakini moyo ndio uwe mzuri. Vaa kepu, vaa nini. Uislamu si mavazi, Uislamu ni galbi. Kwa hivyo mimi nitamalizia maneno yangu kwa kisa cha mazingatio. Mfalme mmoja alimwambia mtu, akamwambia ingia kwenye hazina zangu hizi, tagua utakacho tukue, lakini kwa muda masaa matatu. Basi yule kaingia akaziangalia, do kila Waswahili kwambia hunu na hunu ntunda upi, kila ntundao na maua, maji sijui tukue kipi, zote za ng'ara, zote zizuri. Akababaika. Kama wewe ukiingia nyumba tajiri ukababaika. Ukiingia chooni tu, mimi nikiingia godoro nitalala hapo na chooni hapo. Akazunguka leo akawa amechoka, akaona kitanda kaenda kalala kama watu wanavyolala darasani hapo. Basi alipolala mara sikia mlango wagongwa. Nani? Bana, mfalme akamwambia toka. Sijatukua bana. Ambia kuisha time, upo masaa matatu na time imekwisha. Lakini sijatukua. Ndio, umepa masaa matatu ushatukua. Sasa Kiswahili chatupa mazingatio gani? Tumepewa makumi matatu na Mungu. Rahma, maghfira, itqu minan nari, ndio tumaliza. Na hatujafanya lolote, wazivu tutembea tu. Hatusomi Qurani, hatuleti nyiradi, hatumsali Mtume, hatuleti istighfari. Majumba ni hao ya Kiyahudi yameoza, kuangalia ma TV tu. Hata wazungu wajasema Waislamu tumewatafuta kwa siku nyingi, tumewapata kwa kidogo tu ma TV. Kila nyumba Muislamu kuna TV. Tumeshawapata Waislamu. Ndio utaona kwenye TV channel nyingi za ulanisi, ziuno, seksi, upuzi, za dini moja moja, tena kidogo kidogo mwagusiwa tu. Wewe nyumbani ukafungua channel ya dini, utaambia bana muondoshe mzee wewe bana, mnafiki huyo, shekhe gani huyo? Yaani shekhe lako mtu apeleka Uislamu mbele, wewe muita mnafiki. Je, ukitoa mnafiki utakubali? Kwa hivyo siku tatu ni hizo, masaa matatu ni siku ni makumi matatu. Twayamaliza na hatujui tutukue nini, thawabu zote twaziwata. Hii ndio hali yetu. Kwa hivyo inshallah nampisha Al-Allama Abrar na yeye atupe chakula cha roho. Chakula cha roho chenda moyoni. Akili pia ni chakula chake. Chakula cha akili ni elimu. Elimu hatutaki kusoma. Tunataka kusoma lugha za urongo tu za Kizungu. Kizungu ni lugha ya urongo bana. Hebu angalia, ukiandika SUN utasoma nini? Wewe utasema nini? Ha? Sema tu sauti. Sun. Kwa nini tuseme sun? Si ni urongo? Ukisema SON nini? Pia sasa sun sun zote. Ukiandika BWOK utasoma vipi? Ha? Ha? BOOK. Mbona tuseme BUK? Huo ni lugha urongo hiyo, lakini tuipenda mpaka ma university watoto tunasomesha kwa lugha ya urongo. Kiarabu hatutaki kuwasomesha dini, tuidharau dini, lakini tutakula chuma sawa sawa. Duniani tutakula chuma na kesho mko tungoja. Dunia tu, Waislamu wamekuwa dunia tu. Twenda wapi jamaa? Tutakufa. Na zifo ni hizi. Hakuna zifo zilizotokea sana kama Ramadhani.
Mimi nahesabu kila Ramadhani watu hufa daily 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 mpaka leo Juma ngapi leo? Jumamosi na kesho na mpaka Idi watu watazikwa tu. Lakini mazingatio yako wapi? Binadamu mbio tu za dunia kuhadaika. Wewe ni pumzi na nini tu bana na kumiza mate. Lau humizi mate, lau huvuti pumzi utakufa mbali. Hizo ndo za kudanganya wewe. Mwenyezi Mungu atuhitimishie Ramadhani kwa wema, awarhamu wazee wetu, awatilie nuru kwenye makaburi yao, aongezee daraja, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ukitaka husnul khatima, kila ukiswali sijida ya mwisho muombe Mungu, ya Rabbi husnul khatima, usisahau hiyo. Na kila ukilala lete istighfari tatu, wasomea madhambi yako kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ni neema si neema? Usisahau hiyo ndio dozi ya Ramadhani. Wassalamu alaikum. Sheikh, tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك الوهاب القهار العظيم الجبار العزيز الغفار المنفرد بالعطاء والمنع والخفض والرفع والوصل والقطع، وبتوفيقه وفضله فاز الأبرار. سبحانه من إله يرحم من قصد جنابه ويفتح للتوابين أبوابه، يجبر الكثير ويغني الفقير ويغفر الأوزار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته البررة الأطهار، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. غرامه عند أهل الحب مألوف صلى الله عليه وسلم. غرامه عند أهل الحب مألوف، وقدره في كتاب الله موصوف، وهديه للورى نور ومدرسة به الفؤاد تغنى وهو مشغوف. تبارك الله كم أعلاه منزلة، فغيره في العلا والفضل معطوف. عليه أزكى صلاة ما تذكره محبه أو مشى في الناس معروف. أما بعد، أحبتي في الله، ساعة مباركة كركا بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى، bal katika masiku 10 ya misho ambayo kwamba tuko ndani yake, na hapa Waislamu wameingia itikafu katika bait min buyuti llahi subhanahu wa ta'ala. Tutamwomba Mungu subhanahu wa ta'ala ailete hii saa ambayo kwamba tuko ndani ya msikiti huyu katika mizanul hasanati yetu kesho siku ya Kiyama, tupate kufurahika nayo kesho siku ya Kiyama. Tukipata saa kama hii ikiingia katika mizani yetu, na mizani ikiwa thaqil kesho siku ya Kiyama utapata fauza. Ukiitwa fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya. Pindi mizani yako ikiwa ni nzito kesho siku ya Kiyama, ujue ni maisha ni mema tu sasa. Fahuwa fi ishatin radiya. Saa moja umesubiri hapa, umesikia darsi, umefurahi, umesikia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umesikiza aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ije hii saat kama hii ije katika mizanul hasanat, bal sote tuje katika kesho siku ya Kiyama na Alhabibu Almustafa afurahike pamoja na sisi, kwa sababu sisi tumeketi katika bait min buyutillahi nadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ummuna malaikatu rahman, malaika za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala watuviringa hapa katika msikiti, na wote wasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum. Na dua za malaika zikienda kwa Mola subhanahu wa ta'ala haziregei kabisa. Ukitoka katika msikiti wewe uwe umetoka na alhal dhambi zako zote zimefutwa. Waislamu katika siku kama hizi wazengea Lailatul Qadr allati hiya khairun min alfi shahr, wanazengea kama vile alivyozengea Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ikifika siku 10 za misho alikuwa akiwacha kila kitu chake, akifunga dunia kabisa, akiweka nyuma Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawawacha wake zake wote, si nyumba moja wala nyumba mbili wala wake watatu wala wake wanne, nyumba 11 akiziwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akakimbia kwa Mola subhanahu wa ta'ala akimwambia Mola, wa ajiltu ilayka rabbi litarda, Waajiltu ilaika rabbi litarda. Si peke yake, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawawachi hata wake zake. Aiqidhu sawahib alhujar, waamsheni hawa watu wa nyumba hawa wote waamsheni, waamke. Hakumwacha mtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku kama hizi, akigonga milango Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akampitia Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha, akimpitia Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa ardaha, akigonga mlango wao akiambia, ala tusallian, je, hamwamki nyinyi kusali? Twendeni bana, twendeni. Si peke yake, na anawahimiza jamaa zake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu ameonja ladha ya imani na ladha ya Qur'ani na ladha ya qiyamul layl. Hakuna ladha watu ambao kwamba wanaiona ni mzuri sana kuliko kusimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuinua miguu yako na mikono yako pale kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Watu kama hao wamesifika na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Watu kama hao ikifika wakati wa usiku hawana usingizi tena, wao hawana usingizi tena kabisa. Utaona wakati wao umesimama kusimama kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa wasuzika radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mungu Subhanahu wa Ta'ala afute makosa yao na awaweke peponi. Habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisimama kusali, usiulize amesimama kiasi gani. Akisimama anasimama asome Suratul Baqara, asome Surat Ali Imran, asome Surat An-Nisa katika rakaa moja tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tena ni mtu mzima, ana miaka 63 sana, bado tu yasimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, maabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ile mauti ikija. Hapo ikija mauti utapata fauza, kwa sababu umefanya kazi mbeleni kule, ushababu wako, umri wako wote umekupitia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa hujui njia ya maasi wewe, ulikuwa hujui njia ya kumdhulumu binadamu mwenzako, ulikuwa hujui wewe kufanya dhulma kabisa, ulikuwa hujui kutukana, ulikuwa ulimi wako hausemi mabaya, macho yako hayaangalii mabaya, miguu yako haiendi mahali pabaya, mikono yako hayafanyi mabaya. Wewe uko saliman ghaniman, ni muslim, umekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na umekubali kila kilichokuja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa sababu hiyo ndio utamwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia peponi. Ni statement mzuri hiyo, sio? Nyote mtaingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba hataki kuingia peponi. Yule ambaye kwamba hataki kuingia peponi sasa ni yeye, lakini wengine wote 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 mtaingia peponi. Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu waman yaba ya Rasulullah, nani atakayekataa hii pepo ya Rasulullah? Ni mtu gani huyo? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Waman asani faqad aba. Ikiwa umemkata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umemaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambiwa Mtume akifanya kadhaa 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 kadhaa, wewe hutaki kabisa, wewe unaenda nyuma ya hiyo. Umemaasi ama hukumaasi? Wataka pepo ama hutaki tena pepo? Kwa sababu pepo unaingia na a'mal saliha, unaingia na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa wafanya mema na hapa wasuzika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zikusanyika hizo mbili, utaingia peponi, utaingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pindi ukiingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, ujue taabu za dunia zote ulizozipita, ufakhri, ugonjwa, tabu, wadaiwa, shida, qahri, sikupata leo, leo sikula, zote utazisahau kabisa. Ataletwa kesho siku ya Kiyama abasu ahli al-ard, mtu ambao kwamba alikuwa ni fakiri, alikuwa ni ana shida, ana tabu, ana qahri hapa duniani, hakuona raha kabisa. Atapitishwa tu kwenye pepo mara moja, akiingizwa, ataingizwa mara moja, atatolewa, ataulizwa, hata siku moja umeona shida yote wewe duniani?
Ataulizwa, umeona shida yote duniani? Na yeye dunia yake yote ilikuwa ana taabu tu maskini. Atasema, atasahau kila kitu, atasahau kila shida, atasahau kila kurba, atasahau, atasema, atamwambia Mola, ya Allah, sijaona shida yoyote duniani mimi, ya Allah, sijaona shida yote. Na ataletwa yule ambaye kwamba akienda kwa magari makubwa makubwa, ni tajiri mkubwa, lakini alikuwa hamjui Mungu subhanahu wa ta'ala, alikuwa ana kibri, ana kibria, alikuwa hataki kuzungumza na binadamu, akikuangalia akuangalia kwa macho ya juu kabisa, akuangalia kama wewe ni dhaifu. Ukienda kuchukua kwake sadaka akufanya kama wewe ni adhafu nnas. Ataletwa kesho siku ya Kiyama, ikiwa yeye hakuleta tauba, hakufanya mema hapa duniani, Mungu hajatakabal zile amali zake, ataletwa pamoja na neema zote ambazo kwamba alikuwa nazo hapa duniani, ataletwa atiwe motoni mara moja tu. Atatiwa motoni, akitolewa ataambia, hal raaita naiman qat, je, umeona neema yote duniani wewe? Atazisahau neema zote ambazo kwamba alikuwa ameziona, atazisahau zote. Atasema wallahi ma raaitu naiman qat, hata sijaona hata neema moja duniani mimi. Atazisahau. Kwa ajili hiyo waambiwa, law kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafirun minha sharbata ma. Leo dunia ingelikuwa inakuwa ni kama ile kiasi ya ubawa tu wa nzi, yule kafiri hangalipatiwa hata maji kabisa. Lakini ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Tutasubiri hapa duniani ili tufike peponi, tuishi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahunaka alaishu wa bahjatuhu, huko ndio kuna maisha na furaha ya maisha kuna kule pale utakapoishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiona nyumba yako yuko hapa na nyumba ya Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko hapa. Ndio namna hiyo wamesubiri masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakisikia kuna pepo kesho siku ya Kiyama, walikuwa wanasubiri na shida na tabu na kila kitu. Tuamjua Sayyidina Ammar ibn Yasir na Ali Yasir wameadhibiwa kiasi gani kati na kati ya Maka. Toto na babake na mamake wameadhibiwa adhabu shadidi kwa sababu ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapitia katika barabara akiwaona waadhibiwa hawa waadhibiwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwafanyia kitu chochote. Amewaambia nini? Sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini tu ali Yasir, haina shida, mtapita hii shida ya dunia mtaipita, lakini fa inna maw'idakumul janna, kesho kuna janna, kesho kuna pepo, kesho. Ndio wakisubiri ali Yasir, wakisubiri pamoja na shida zote, wamejua kama kesho tutaishi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Sayyidina Haritha ameuliwa katika Ghazwat Badr, mtoto mdogo mbarobaro ameuliwa, na hapa mamake yualia, amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ya Rasulullah, mtoto wangu mimi bado barobaro ameuliwa, niambie tu uko wapi sasa, nipate kama uko peponi nipate kujisubirisha na mimi, na kama uko mahali pengine nipate kulia vizuri mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mamake Haritha, akamwambia innaha laysat janna innaha jinan wa inna Harithata asaba alfirdaus al'a. Si pepo moja, ni pepo nyingi atatiwa Haritha, na yeye bal atakuwa katika alfirdaus al'a. Mama kama huwa aliposikia alfirdaus al'a ndio amesubiri, radiyallahu anha wa ardaha. Katika walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakisikia kuna pepo kesho, walikuwa hawalali wala hawasinzii kabisa. Mimi nataka niifike tu hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika hao ni Saidina Amr ibn al-Jamuh. Saidina Amr, mimi situlii, nikiingia jihadi, nikiuliwa katika jihadi, hakika na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda wakaifika mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoto wamziwia na yeye hataki kuketi. Wakaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakifika wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia hawa watoto wangu wanikataza mimi kuingia katika jihadi, wasema wewe ni kiguru na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia mwacheni huyu aingie peponi, aingie kwenye jihadi, aingie kwenye jihadi. Kwa nini?
Kwa sababu ameshikilia kabisa. Saidina Amr ibn al-Jamuh akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wasema mimi ni kiguru, wa inni uhibbu an ataa bi'arjati hadhihi aljanna, na mimi nataka niguse hiyo pepo kwa kiguru changu hii niingie pepo mpaka peponi. Akaingia jihadi, akaingia na akauliwa shahidan fi sabilillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, kama namuona leo Amr ibn al-Jamuh ameingia peponi na kiguru chake yuagusa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaqa Allah fa sadaqa. Na mimi na wewe akhi alhabib, tukifanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya ibada katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa wema hapa duniani, tutafika katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wamefanya mengi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wametoa nafsi yao na mali yao kwa ajili ya kuishi kesho pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe hatukuweza kuingia katika jihadi, mimi na wewe hatukufanya mema sana, mimi na wewe hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunatamaa kuishi pamoja naye kesho siku ya Kiyama, tunatamaa kuishi peponi kesho siku ya Kiyama. Basi tufanyeni mema, waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, fanyani mema, fanyani mema, msighafilike na hii dunia, msighafilike na hii dunia. Dunia shida zake, tabu zake, raha zake, ukifunga macho zimemalizika kabisa. Bal kuna hisabu kesho siku ya Kiyama. Umepata wapi? Umetoa namna gani? Umezipata wapi? Umezitoa namna gani? Waulizwa. Lan yazula qadama abdin yawm alqiyamati hatta yusala an arba, mpaka ulizwe vitu vinne. Ha? Katika hizo vitu vinne, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yako umeyapata wapi wewe mwanzo? Umewapokonya watu, umewadhulumu watu, umewanyang'anya watu, ulikuwa wasema urongo upate mali. Hata ukiambiwa si hivyo, wasema ni hivyo, mimi napata kwa akili zangu. Si kuna watu leo wanasema mimi nimepata kwa nguvu zangu hizi, nimepata kwa akili zangu mimi. Wamdanganya mwenzako wewe ili upate wewe, yeye akose wewe upate wewe, lakini itafika maka wako wewe utaingia kaburini, utaulizwa wewe na kila kitu ulichokifanya. Mema utayaona, mabaya utayaona. Waqifuhum innahum mas'ulun, waqifuhum innahum mas'ulun. Kwa hivyo ndio tunaambiwa ingieni msikitini, mufanye ibada, musome Qur'ani, mfanye dua, ingieni katika itikafu. Mfano wenu awe Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amewacha kila kitu katika siku hizi 10 wake wake, kila kitu chake amewacha kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kuipata hiyo Lailatul Qadri allati hiya khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr ukipata, Mungu akikuwafikia umefanya ibada ndani yake, ni ibada ya miaka 83 sana wa 4 ashhur. Umri wa binadamu uko katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni taufiki kubwa, lakini kuna watu wengine watakuja hawapati hii Lailatul Qadr. Ramadhani 1, 2, 3, 4 zitawapita na wasipate Lailatul Qadr pamoja na ijtihadati zote. Njoni tuangalieni haraka haraka, kisha na sisi tuepuke vitu kama hizo. Kitu cha kwanza ni al-ghafla. Ghafla, ikiwa wewe ni ghafil hutaipata Lailatul Qadr. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Wala takun min al-ghafilin, usiwe katika watu walioghafilika wewe. Kughafilika ni nini? Hii mausimul ibada imeingia wewe, lakini uko pale pale, hujabadilisha hayati yako. Jana ulikuwa husomi Qurani na leo pia husomi. Jana ulikuwa ukifanya maasi, leo bado waendelea kwenye maasi. Uko kwenye ghafla. Watu wako msikitini, wewe uko sukuni, wapoteza wakati, huna kazi yote sukuni wewe. Watembea tu, waenda wakiregea, waenda wakiregea. Kuna hapo barabara hapo mabarobaro wengi na wanawake wengi wanatulia hapo kwenye barabara, hawana kazi yote, hawana kazi yote. Shopping, utafanya shopping kila siku wewe? Watembea tu usiku na mchana. Ikifika baada lishai, baada tarawih, baada kwenda kujituliza wewe kisha upate tahajjud, watu usimama pale, utembea, waenda waregea, waenda waregea, kila mmoja amtizama mwenzake. Ikiwa ni mwanamke mtizama mwanamume, ikiwa mwanamume amtazama mwanamke, madeti manini. Kama hatuko katika Ramadhani sisi. Ni ghafla si ghafla? Ni ghafla si ghafla?
Wengine wapoteza wakati wao, akishika mobile yeye anashika masaa na masaa na masaa katika siku za Ramadhani, katika siku 10 za Ramadhani hizi. Ni ghafla si ghafla, huchezea wakati, na hakuna wakati wa kuchezea leo. Leo siku kama hizi hakuna wakati wa kuchezea wewe. Hata uko msikitini sasa, uko kwenye ibada, ukitoka tu mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waenda kupanda basi, waenda nyumbani, waenda wapi, ulimi wako usinyamaze kabisa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdihi, kalimatani khafifatani fi lisan, thaqilatani fi lmizan, habibatani inda arrahman, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Una shida gani wewe ukitoka msikitini kushika subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim? Mizani yako kila ukisema mara moja, mizani yako yapandishwa wewe, inazidi kuwa nzito mizani yako. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Watoka hapo umemwona maskini umemsaidia, umemwona mtu yoyote ambaye kwamba mjua umemchekea, umezungumza naye vizuri, ni sadaqa si sadaqa? Walkalimatu tayyiba sadaqa, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Usipoteze nyakati kama hizi. Kila haraka unaoifanya katika hizi siku iwe ni haraka una nia ya amal salih ndani yake. Kila haraka unaoifanya kuanzia uamke asubuhi mpaka ulale, hata ile kulala kwako iwe ni ibada. Mimi nalala kwa ajili ya kupumzika kidogo tu ili nipate nashati, nikiamka niamke na alhal mimi nina nguvu zangu niweze kufanya ibada tena na tena na tena. Leo ukifanya ibada, kesho iwe mzuri zaidi kushinda leo, kesho kutwa iwe mzuri zaidi kushinda ya jana. Kwa ajili hiyo ndio waambiwa wala takun minal ghafilin, usiwe katika watu walioghafilika, hasatan katika siku kama hizi. Kitu cha pili, usiwe wateta na binadamu. Una ufujo wewe saa zote, wewe ni mwenye hasira saa zote, hukuwawacha ndugu zako, maukhti zako, majomba wako, babu zako, umeteta na watu wote wa dunia wewe. Ukitoka tu hakuna mjuaji sana kuliko mimi. Hiyo ni kazi ya shetani hiyo. Hiyo ni kazi ya shetani. Usizanie kama wewe ndiwe mjuzi sana, ama ndio saa zote uko ala alhaqi tu ni wewe. Waweza kuikosa hii Lailatul Qadr kwa sababu umeteta na binadamu fulani wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man hurima khairaha faqad hurima alkhaira kullah. Ikiwa hukupata hii Lailatul Qadr katika masiku ya Ramadhani haya, utakuwa huna khairi kabisa, khairati zote zitakuwa zimeondoka. Akhi alhabib, usitete na binadamu bila sababu, usitete naye bila sababu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikizeni sana hadithi kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka nyumbani, amewatokezea masahaba zake, na alhal atakakuambia Lailatul Qadr ni siku fulani. Atakakuwatajia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masahaba zake Lailatul Qadr ni siku fulani. Akifika akaona watu wawili wateta. Akifika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiona watu wawili wanateta, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahuzishwa kuwaambia sasa. Mtume akawaambia masahaba zake, nilikuwa nataka nije, nimekuja kabisa, nimetoka kuwaambia hiyo Lailatul Qadr ni siku gani, lakini pale mlikuwa mumeteta ndio nimesahauzishwa, sasa siwezi kukuambia ni siku gani. Mujaribuni tu kuipata hii Lailatul Qadr katika masiku 10 ya misho ya Ramadhani. Sisi tuko katika Lailatul Khamis wal 20 leo, sio? Leo ni siku kubwa sana sana sana. Maulama wasema hiyo Lailatul Qadri pengine inakuwa Lailatul 21, الثالث والعشرين، الخامس والعشرين، السابع والعشرين na التاسع والعشرين. Katika masiku haya fil witri min al-ashri muzengee sana hii Lailatul Qadri. Pengine ni leo, pengine ni leo, kwa sababu watu tufanyeni bidii leo na siku zilizobakia ili tuipate hii Lailatul Qadr. Ukipata upata fauza, na ukipata fauza kuishi ni pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Vitu kama hizo tujaribuni kushikamana nazo, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie mema, atufanye wema, atubarikie katika nyakati zetu, katika mali yetu, katika umri wetu, katika afya yetu, atubarikie katika misikiti yetu, mabarobaro wetu Mungu Subhanahu wa Ta'ala watie baraka, wanawake wetu Mungu Subhanahu wa Ta'ala watie baraka, na sisi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khitam, sisi na wazazi wetu na walimu wetu waliopita mbele. Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie katika kaburi zao ruh wa raihan wa afwa wa ghufran. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yukrimana bihusni alkhitam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.